Lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ni yule mchezaji ambaye alitakiwa na timu fulani, na hivi sasa taarifa ambazo tunazo ni tayari ameweza kusaini na kupewa mkataba wa miaka 3 baada ya pacha wake au wajina wake kuweza kukataliwa na hiyo timu. Je, wataka kumfahamu mchezaji huyo ni nani na ametambulishwa sangapi na katika timu gani? Basi T-Media tuko hapa kukupa update zote za kimichezo, simulizi na tetesi za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Ukishare pia unampa nafasi na yule mtu mwingine ambaye bado hajafuatilia channel hii kuweza kuijua na kupata taarifa sahihi za kimichezo, kwani hapa ni nyumbani. Tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Leo katika majira ya saa 6 kamili mchana, Simba imeweza kumtambulisha mchezaji kutokea klabu ya Namungo Football Club, ambaye mchezaji huyu anatambulika kwa jina la Anthony Mligo, ambaye alikuwa anachezea katika klabu ya Namungo. Na historia yake fupi, kabla hajaanza kuchezea Namungo, mchezaji huyu alipita katika klabu ya Geita Gold ambako huko aliweza kucheza mpaka 2024 na akajiunga na klabu hiyo ya Namungo. Pia ameweza kuitumikia timu ya Under 20, timu ya Tanzania ya chini ya umri wa miaka 20, na amekuwa akifanya vizuri sana. Changamoto alizopitia bwana mchezaji huyu ni kwamba baada ya kuanza safari yake ya maisha ya soka, alianza kucheza katika visiwa vile vya Zanzibar katika ligi daraja la pili, na kutokana na hiyo timu ambayo alishiriki ya ligi daraja la pili kuwa na uchumi mbaya au uchumi ambao ulikuwa hujakaa sawa, aliweza kuondoka na kufika hadi katika maisha ya kufyeka majani katika sehemu ya Fumbo ili kuweza kupata nauli ya kurudi kwao Tanga. Na ndoto yake kubwa ilikuwa ni kucheza soka na kuweza kuwa katika timu kubwa ambayo itamsaidia pengine kukuza kipaji chake au kuonekana katika mataifa mbalimbali na kuweza kusajiliwa na timu ambazo zinaweza zikamlipa mshahara kama mchezaji wa kulipwa au timu za Ulaya. Mligo bwana aliweza kucheza Namungo kwa takribani mechi 27 alizocheza, aliweza kupata kadi 5 tu za njano. Unaona ni namna gani mchezaji huyu ana nidhamu kubwa akiwa anacheza na hana kadi nyekundu hata moja. Simba imeweza kumtambulisha mchezaji huyu hii leo majira ya saa 6 mchana baada ya kocha Fadlu David kumkataa mchezaji ambaye alikuwa ameletwa hapo awali akitokea katika timu ya Coastal Union, na huyu si mwingine bali ni Miraji Abdalla Zambo Junior. Na nikwambie tu, siku zote mchezaji hawezi kuikataa klabu, bali klabu ndo huwa inamkataa mchezaji. Kwa hiyo kinachosemekana ni kwamba Zambo ni mtu ambaye aliikataa klabu, lakini wengi tunajua kama mchezaji ukitakiwa na klabu kama Simba na Yanga ni ngumu sana kukataa kama wakija na dau linaloeleweka. Kwa hiyo Fadlu ameweza kumkataa Zambo na kuweza kumchukua Anthony Mligo, na kijana huyu amezaliwa mnamo tarehe 8 Agosti 2007. Kwa hiyo ni kijana mdogo ambaye ana kipaji cha kuweza kuendelea kuitumikia Simba kwa miaka ijayo, na huyu ni Anthony Mligo. Karibu katika viunga vya Msimbazi, karibu katika nafasi ambayo ilitumikiwa na Mohamed Hussein Tshabalala kwa miaka 14 na kuweza kuipa mafanikio timu ya Simba Sports Club, ikiwemo kucheza robo fainali mara 5 pamoja na kucheza fainali ya shirikisho mara moja. Je, utakuja kuongeza nini katika nafasi ambayo kaka yako ameweza kuiacha? Mashabiki wa Simba, viongozi wana matumaini kwako, ndio maana waliweza kumkataa Miraji Abdalla na kuweza kukuchukua wewe kuziba hiyo nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala ambaye hadi sasa hivi bado haijulikani atatimkia katika klabu gani ya nchini NBC. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kufuatilia T-Media channel ambayo inakuletea vipindi vya kimichezo, na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka, na huyu alikuwa ni Anthony Mligo. Kwa hiyo hadi kufikia hapa bado tuna mambo mengine ya kuweza kukuletea. Cha kufanya wewe endelea kubaki nasi kwa taarifa zijazo au kwa taarifa zinazoendelea kuja hapo baadaye, maana ukitoka kuna vitu vizuri ambavyo utavikosa.